Usiogope.
Amini tu.
Hii ni vita. Kwa majina anaitwa Armando Augusto, natokea Msumbiji.
Ndiyo.
Mueda, kijiji cha Aldemi Kalale.
Mueda.
Ndiyo.
Aha.
Mimi nilikuwa nahangaika na uchumi.
Ndiyo.
Mimi nilikufahamu mwaka 2023.
Ndio ulifahamu.
Ndiyo.
Aha.
Lakini huku nyuma nilikuwa nahangaika, maisha yangu yalikuwa hayaendi sawa.
Ndiyo.
Kila kitu nilichokuwa nafanya alikuwa isifanikiwa kabisa.
Ilikuwa haifanikiwi.
Ndiyo.
Aha.
Lakini baada ya kukufahamu wewe na kukufuatilia, nilijenga duka na maisha yangu yanaenda sawa.
Pigia Yesu makofi.
Ushuhuda wangu ndiyo, baada ya kufuatilia nilijenga duka.
Baada ya kufuatilia. Ndiyo.
Hilo hapo.
Ni duka lako hilo.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Shuhuda wangu la pili, kijijini kwetu walikuwa wanakataza sisi tusikufuatilie.
Kijijini walikuwa wanakataza kwa nini?
Ndiyo. Walikuwa wanakataza kwa sababu hawaelewi.
Ndiyo.
Lakini sisi tulikuwa naelewa na tulikuwa nakufuatilia.
Ndiyo.
Tulikuwa nakufuatilia.
Aha.
Sasa hivi nimeshajenga nyumba.
Umeshajenga nyumba.
Nimeshajenga nyumba na walikuwa wanakataza, sasa hivi wanafuatilia nyumbani kwangu.
Aha. Hii nyumba yako hii.
Ndiyo.
Waliokuwa wanakataza nyumbani kwako.
Wanafuatilia. Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Hapo ni wapi?
Nyumbani kwangu.
Umeweka TV.
Ndiyo.
Wengi wao hapo walikuwa wanawakataza.
Ndiyo. Shuhuda yangu ya tatu.
Wale wanaopambana na wewe leo watakuja kuangalia nyumbani kwako. Aha.
Shuhuda yangu ya tatu, nimenunua pikipiki na pia nimetengeneza uwanja wa mpira.
Ndio. Aha. Uwanja wa mpira
Uwanja wa mpira ndiyo. Mwezi huu unaokuja tarehe 7 naenda kufungua uwanja wa mpira.
wa kwako.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Ai. Hayo ni maono mazuri. Mungu amekutendea.
Hapo mwisho Mungu amenijibu.
La mwisho umemaliza, njoo hapa.
Nimemaliza.
Haleluya. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa maji, malango yangu. Nakujia.